Maisha yanatupa sababu zaidi ya bilioni 1 za kuweza kutusua mshikaji wangu, au vipi? Sasa kama ni moja ya watu ambao unahasa sana, usikate tamaa, amini kabisa siku zote unaweza kufanya kitu kikawa bora na zaidi ya bora pia, pale tu ambapo unaweka jitihada, lakini pia pale ambapo unakuwa na hasira ya kile ambacho unakifanya, mshikaji wangu, au vipi? Nimepata nafasi ya kupiga story na moja wa washikaji ambaye alikuwa anawakilisha Tanzania House of Talent, anaitwa Amini Mwinjuma, moja wa washikaji pia ambaye ameumiza sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na moja ya vitu ambavyo tumepiga naye story ni kwamba jamaa ana struggle saizi kuweza kurudi kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava. Sasa yeye kama mkongwe pia atusaidie kwamba ni njia gani ambazo unaweza kutumia kwa wewe ambaye ulikuwa uko kwenye game alafu ukapotea na saizi unatamani sana kuweza kurudi kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava. Amini huyu hapa, msikilize.
Cha kwanza kwa mtazamo wangu mimi, kwanza hutakiwi kukurupuka. Hutakiwi kukurupuka kwa namna moja ama nyingine, kwamba hutakiwi kukurupuka kutoa nyimbo tu, umeelewa sijui, kwa sababu wewe ulikuwa ni fulani. Umeelewa sijui? Na pili, lazima ulisome game limekaaje, sawa? Kwa sababu muziki siku zinavyozidi kwenda muziki unabadilika. Lazima na wewe uishi katika misingi ya ile muziki ambayo jinsi unavyobadilika. Nikizungumzia misingi, msingi wa kwanza, kuna uandishi mpya sasa hivi ujio umekuja na uimbaji mpya pia, lakini utofauti utakuwa ni sehemu moja. Sauti itakuwa ni ya kwako, lakini uimbaji utakuwa ni tofauti kutokana na aina ya muziki ambao uko kwa muda huo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tukija katika swala la msingi wa pili, kama wewe ni mwandishi bora au hata kama sio mwandishi, basi mtafute mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuandika kitu kizuri akakuandikia ukakifanya kiwewe. Umeelewa sijui? Sababu kumbuka, anaandika katika njia zake na anaandika kwa kipindi kile ambako muziki ndio unafanya vizuri, muziki huu ndio upo. Kwa hiyo ukiufanya ule wimbo unakuwa umefanya wewe kwa kono lako, ina maana kwa sauti yako, lakini kwa njia za ule jamaa, lakini pia ndani yake kutakuwa kuna njia zako. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hiyo itakusababisha wewe kuweza kurudi katika nafasi ambayo unaoitaka au kuweza kurudi katika game. Lakini ukikurupuka, aisee, unaweza ukapiga mweleka mmoja mkali sana.
Bana, hii ndo vitamin ambayo nimekuandalia siku ya leo. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa B45.